Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ayuha an-nas, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla fa innahu qad faza al-muttaqun. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa fattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ibadallahi hurras al-aqida. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kuijumuisha nafsi yangu katika suala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Innama alfaizuna fi dunya wal akhirah hum alladhina tahallaw bilibasi taqwa, hakika waliofaulu katika hii dunia na watakaofaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala ni wale waliojipamba na vazi la kumcha. Hivyo nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Alikuja Masruq ila ummina Aisha radhiyallahu ta'ala anha fasalaha ayyul amali kana ahabba ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalat ad-daima. Alikuja Masruq kwa mama Aisha, radhi za Allah zimwendee. Ummuna Aisha kanat zawjatu nabii sallallahu alayhi wasallam, Mama Aisha alikuwa ni mke wa Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Kaja Masruku akamuuliza mama Aisha, Ayul amali kana ahabba ila nabii sallallahu alayhi wasallam, ni matendo gani ambayo yalikuwa yakimpendeza zaidi Mtume Muhammad? Masruq amuuliza Mama Aisha. Tayari wakati huo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalamu hayupo tena duniani, kademata min zaman, kisha fariki muda mrefu. Sasa anakuja Masruq kwa Mama Aisha kumuuliza mambo ambayo alikuwa mtume wetu akiyapenda, na kawaida siri za mume azijuae ni mke. Kuna mambo mengi ambayo mke ayajua, wanaweza ndugu na jamaa wasiyafahamu, lakini mke akawa anayajua kwa undani kwako wewe. Limadha? Liannaha sharikatul hayati, mke ni mshirika katika maisha. Tanamu maaha ala saririn wahidi, walala pamoja naye katika kitanda kimoja. Wa ala wisadatin wahidatin, na katika mto mmoja. Mwayazungumza mengi, wamuona mengi ayafanyayo na akuona wewe mengi uyafanyayo. Sasa kaja Masruq amuuliza Mama Aisha, niambie ni matendo gani ambayo alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akiyapendelea zaidi? Faqalat, akasema Mama Aisha, addaimu. Addaimu, addaimu ni yale matendo yenye kudumu, ni zile ibada zenye kudumu, ibada zenye na muendelezo, si zile ibada ambazo leo umefanya kesho umeacha. Haukuwa mwenendo wa mtume wetu Muhammad. Mtume Muhammad mwenendo wake na matendo ambayo alikuwa akiyapenda zaidi ni yale yenye kudumu. Waqalat, lakini pia akasema Mama Aisha katika riwaya nyingine, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha amila amalan athbatahu. Mama Aisha anasema alikuwa mtume wetu Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, idha amila amalan, pindi anapofanya amali yoyote ile katika matendo ya kheri, athbatahu ay dawama alayhi, anadumu katika matendo hayo. Hii ilikuwa ndio sifa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akifanya matendo basi kudumu katika hayo matendo. Waqalat, lakini pia akasema tena Mama Aisha katika riwaya nyingine, kana amaluhu dima, kana amaluhu dima, yalikuwa matendo yake Muhammad ni yenye kudumu. Hayo ndiyo matendo ya mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema yeye mwenyewe Mtume Muhammad kabla ya kufariki kwake, ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, matendo yapendezayo zaidi mbele ya Allah ni yale yenye kudumu hata yakiwa ni machache. Matendo ambayo yanapendeza mbele ya Allah jalla wa ala ni yale yadumuyo hata yakiwa ni kalili, hata yakiwa ni machache. Hayo ndiyo matendo yanayopendeza mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na yazungumza haya au mada hii, ndugu zangu katika imani, Ni muda mchache tu tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahrul ibadati wat taat, shahrul qiyami wal qiraat, shahrul birri wal khairat, mwezi ambao ulikuwa ni mwezi wa mambo ya kheri, ulikuwa ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa kumtii Allah tabaraka wa taala. Na kwa hakika tulishuhudia utofauti katika watu wetu, jamii yetu, utofauti wa kitabia, utofauti wa kiibada. Almasajidu kanat malia binnas, misikiti ilikuwa imejaa watu. Mwezi wa Ramadhani, hutuba kama hivi, wakati kama huu, tayari msikiti watu wako kule. Lakini baada ya kuisha Ramadhani, kad tasal nafsaka aina haulai nnas, baada ya kuisha Ramadhani waweza kujiuliza wewe mwenyewe, wale waliokuwa wakiujaza msikiti leo hii wako wapi? Hal hum matu fadufinu, je, walifariki wakazikwa? Am hum mazalu fi qaidi lhaya, au bado wapo katika maisha wanaendelea kuishi? Jawabu unalo mwenyewe. Wale waliokuwa wakiijaza misikiti leo hii hawapo, washapotea. Waliokuwa wakitoa leo hii hata kule kutoa kwao kumekatika. Waliokuwa wakidumisha kablia na baadia leo hii hazipo tena. Watu waingia misikitini tayari imamu kishaenda rakaa mbili tatu, ndio mtu awanizia. Alhamdulillahi wa sampuli hiyo. Lakini kuna mwingine kagura kabisa msikiti, hayupo tena. Mazuri waliokuwa wakiyafanya hayapo tena, na haya utayashuhudia kuwa hatuna muendelezo wa kiibada. Angalia katika ihtifali bil a'yad, namna tunavyosherehekea idi zetu, ndio utajua wazi kuwa ile Ramadhani, lile lengo ambalo tunaambiwa la'allakum tattaqun, halipo. Tazama siku za Idi, waangalie banatul muslimin wa shababul muslimin, angalia mabinti wa Waislamu, angalia vijana wa Waislamu siku za Idi. Toka hapa ufanye upembuzi yakinifu wewe mwenyewe, usisubiri ukasimuliwa. Toka tu kiguu mosi kiguu pili, siku ya Idi fanya kama waelekea huko kunakoitwa Forodhani, ukaone namna ambavyo watu walivyovaa, uwaangalie mabanati wa Kiislamu namna walivyovaa, wale ambao walikuwa wakivaa majuba na niqabu mwezi wa Ramadhani. Imeisha Ramadhani, juba na nikabu limetiwa kapuni, aambiwa Rabbu Ramadhan jubaka wa niqabaka hadhani, juba lako na nikabu yako hivi humu, mimi Ramadhani imeisha. Ana skin tight, kajitia kisuruali kimembana na mwili, kavaa kidude gani huku juu kimembana na mwili, katoka hatua moja hatua mbili, pembezoni kuna kidume nacho kavaa kijinzi wenyewe vita vichupa, kimembana na ngozi, ana kifulana kama aingia msikitini akirukuu au akisujudu, la haula wala quwwata illa billahi, mambo yote yako wazi huko nyuma. Ndiyo nguo aliyoivaa siku ya Idi huyo.
Watu wameshikana mkono hivi, ni mathna mathna, wawili wawili. Picha hii inakuonesha ya kwamba darasa la mwezi mtukufu wa Ramadhani hatujalipata. Malengo yale ambayo tunatakiwa kwamba tufunge tufikie lengo la uchamungu haujafikiwa. Ibada zote zaishia siku ya Idi za katika pale. Zile swala zote tulizokuwa tukiziswali siku ya Idi ndio mwisho wake pale watu wafunga ukurasa. Qur'ani tuliokuwa tukiisoma japo kurasa moja kwa siku au baadhi ayati, baadhi ya aya ambazo mtu alikuwa akizisoma mwezi wa Ramadhani, ikifika mwisho wa Ramadhani achukua msaafu enda kuweka uko ulipokuwepo au hifadhi mwenye nao. Kuna wengine hawana kabisa huo msaafu. Muislamu lakini hana msaafu. Muislamu hana msaafu. Huo nao ni mtihani mzito. Tulikuwa na mwalimu wetu alikuwa akiitwa Muhammad, ni mtu wa Komoro, Muhammad Shafi'i, alikuwa akituambia almuslim almushaf, Muislamu ni msaafu. Makanatul muslimi makanatul mushaf, nafasi ya Muislamu ni nafasi ya msaafu. Kama tuko 200 humu ndani, ni idadi ya misaafu 200. Kwa maana wewe watakiwa uwe na msaafu, shekhe wangu atakiwa na wewe na msaafu, huyu atakiwa awe na msaafu, mimi niwe na, kila mmoja wetu awe na msaafu wake. Lakini kama tuamua tukufanya operation kukagua wenye na misaafu kati ya watu 200, waweza ukapata watu 30 ndio wanaomiliki misaafu, wengine wote wadandia misaafu ya msikiti. Kija msikitini, hamweki misaafu nyinyi msikitini huko bwana. Haya, ukiwa nyumbani hakusoma Qur'ani huko, la haula wala quwwata illa billah. Mema ambayo tulikuwa tukiyafanya Ramadhani yamekatika. Tuliyafanya makubwa ya ibada, lakini pia tukafanya yale madogo madogo ya kiibada. Yote bintihai Ramadhan intahat hadhihi al-a'mal, kwa kuisha mwezi wa Ramadhani na haya matendo yote yamekatika. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammad alikuwa akipenda kudumu, na ulikuwa ndio mwenendo wake, kudumu katika matendo, hata yawe machache, dumu nayo. Ni sawasawa yawe ni ya faradhi, ni sawasawa yawe ni ya sunna, dumu nayo. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema qad yuthmiru al-amalu al-qalili daimi ala al-amali al-kathiri al-munqati'i adhafan kathira, matendo machache yenye kudumu yanaweza kumnufaisha mtu zaidi kuliko matendo makubwa yenye kukatika. Tena yanamnufaisha adhafan kathira, kwa ziada kubwa zaidi na zaidi. Yani waweza ukadumu kwenye matendo machache madogo ukawa unadumu nayo, yakakunufaisha kuliko yale makubwa uliyoyafanya ambayo hayakuwa na mwendelezo. Wafanya kubwa fulani alafu kap mbele yake, kudumu nalo. Hili lashindwa na yale machache ya yule mtu ambaye anadumu nayo. Leo umefanya kidogo, kesho umefanya, kesho unalo, ni uradi wako wa kila siku. Imamu Nawawi anasema haya matendo machache yanayodumu yanaweza kumnufaisha mtu zaidi kuliko matendo makubwa yenye kukatika. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min dhikril hakim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, ayuha nnas, usikum mujaddadan wa usi nafsi bitaqwallah fa innahu qad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, nawahusia kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani hakika waliofaulu mbele yake ni wale waliojipamba na vazi la kumcha yeye Allah tabaraka wa taala. Hivyo nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala hilo. Ndugu zangu katika imani, ulama wanazungumzia fawaidu almudawamati ala alamali salih, faida za mtu kudumu katika matendo mema, faida za mwenye kudumu kwenye matendo mema, yule ambaye huyafanya matendo yake na kuyaendeleza bila kuyaacha njiani, kuna faida nyingi mno ambazo anazipata. Faida hizi hazipati yule ambaye hufanya matendo na kuyakata. Alikuwa akiswali kablia na baadia, kisha kaziacha, haziswali tena. Alikuwa akifunga yaumul khamisi wa yaumul ithnaini, siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu, kaacha, hafungi tena. Huyo hawezi kupata faida hizi. Faida hizi zitapatwa na yule ambaye ni mwenye kudumu kwenye matendo, yawe ni ya faradhi, yawe ni ya sunna. Faida ya kwanza wanasema nailu mahabbatillah, ni kupata mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Ukiwa unadumu kwenye matendo mema, basi yafikia hatua wewe wayapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Allah anakupenda, na haya ameyasema yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala katika hadithul qudusi, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wala in sa'alani la u'tiyannahu wala in ista'adhani la u'idanna. Allah tabaraka wa taala anasema wala yazalu abdi, na hajaacha kuwa mja wangu. Ukisema hajaacha kuwa ni fi'lu alladhi yastamiru, ni kitendo kinachoendelea. Hajaacha kuwa, manake mtu ni desturi yake ya kila leo. Sasa anasema Allah tabaraka wa taala, wala yazalu abdi, na hajaacha kuwa mja wangu, yataqarrabu ilayya bin nawafili, anajikurubisha kwangu mimi kwa kufanya nawafil. Ulama wanasema annawafilu hiya ma ba'da alfaraid, nawafil ni zile ibada zinazokuja baada ya faradhi. Kuna faradhi alafu kuna nawafil. Swala, kuna sala za faradhi, mfano hizi khamsa salawati, lakini kuna nawafili zake, kuna kablia, baadia. Funga kuna ya faradhi, shahr Ramadan, lakini kuna nawafili zake, yaumul khamis, yaumul ithnain, ayyamul bidh. Kwa hiyo nawafil ni zile ibada baada ya zile za faradhi. Allah anasema hajaacha kuwa mja wangu ni mwenye kujikurubisha kwangu mimi Allah kwa kutekeleza hizi nawafili, hizi ibada za sunna, hata uhibbahu, mpaka anafikia hatua huyo mja mimi nampenda. Yaani mtu kadumu katika nawafil, kadumu sunna zake, anafanya anafanya mpaka afikia hatua Allah anampenda mja huyo. Fa idha ahbabtu, basi pindi nitakapokuwa sasa nampenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi Allah nitakuwa kama vile usikivu wake anaosikilizia. Wa basarahu alladhi yubsiru bih, nitakuwa kama macho yake anayotazamia. Wa yadahu allati yabtishu biha, mimi Allah nitakuwa kama mkono wake anaokamatia. Wa rijlahu allati yamshi biha, nitakuwa kama mguu wake anaotembelea. Ukifikia hatua hiyo, Allah anasema nitakuwa kama macho yake anayotazamia, hautatazama isipokuwa la halali. Nitakuwa kama masikio yake anayosikilizia, hausikilizi isipokuwa la halali. Nitakuwa kama mkono wake anaokamatia, haushiki isipokuwa lenye kumridhisha Allah. Nitakuwa kama mguu wake anaotembelea, hauendi isipokuwa kule kunakomfurahisha Mwenyezi Mungu. Angalia faida kubwa inayofuata, asema wala in saalani, na endapo ataniomba huyo mja wangu huyo aliyefikia hatua hiyo, la utiyannahu, nitampa. Ni nani asiyetaka kupewa na Allah tabaraka wa taala? Ni nani anayesema ana la lastu muhtaj, mimi sihitaji kwa Mwenyezi Mungu? Nani mwenye ujasiri huo? Nani anayejitosheleza kiasi hicho? Labda majununi. Lakini mtu mwenye na akili ya sawasawa, kulluna fuqaraun ila Allah, sote sisi twahitajia kwake. Tuna shida chungu nzima, twahitajia kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala azitatue. Tuna maradhi, wa idha maridtu fahuwa yashfi, twahitajia ponyo, shifa kutoka kwake yeye Allah tabaraka wa Taala. Ni mafukara sisi, tuna shida, tuna njaa. Katika hadithi al-Qudus nyingine Allah anasema kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu, nyote nyinyi mna njaa ila yule niliyemlisha. Fastat'imuni ut'imukum, basi nitakeni Mola wenu nikulisheni, nitakulisheni. Kullukum dhalun illa man hadaitu, nyote nyinyi mmepotea ila yule niliyemuongoza. Fastahaduni ahdikum, basi takeni nikuongozeni, nitakuongozeni. Mpaka akafikia kusema lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa'ataitu kulla wahidin minhum mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyat idha udkhila al-bahra. Angalia ukwasi, angalia utajiri wa Allah tabaraka wa taala. Asema lau kama wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, watu wenu wote na majini wote wasimame kwenye ardhi moja, binadamu wote na majini wote wasimame kwenye ardhi moja. Kisha Allah anasema fasaluni, alafu wakaniomba hao viumbe, kila mtu akaomba anachotaka. Mimi Allah naomba hiki, naomba kile, naomba kile, omba utakacho. Allah anasema fa'ataitu kulla wahidin minhum mas'alatahu, na nikampa kila mmoja miongoni mwao kile alichokiomba. Ma nakasa dhalika mimma indi, haliwezi kupunguza jambo hilo katika zile mali na vile nilivyokuwa navyo, ila isipokuwa mfano kama yankusul mikhyat, ni kama vile ipunguzavyo sindano idha udkhila albahra, pindi inapotumbukizwa kwenye bahari. Chukua sindano itumbukize baharini, alafu uangalie imepunguza kitu gani. Huo ndio utajiri wa Allah tabaraka wa taala, sote tunahitajia kwake. Kwa hiyo kigezo ya kupata vilivyopo kwa Allah ni kudumu katika matendo.
Ukidumu katika matendo, ukifikia hatua Allah anakupenda, unaingia kwenye hiki kipengele, wala insaalani, endapo ataniomba huyo mja wangu, la u'tiyannahu, nitampa. Wala inistaadhani la uidhannahu, na kama atanitaka kinga pia nitamkinga. Faida kubwa sana kudumu kwenye matendo, kudumu katika ibada. Faida ya pili kumalizia ya kudumu kwenye matendo, almudawamatu ala nawafili tajburu naqsa alfaraid. Wanasema wanazuoni, almudawamatu ala nawafili tajburu naqsa alfaraid, kudumu katika haya matendo ya sunna, matendo ya baada ya faradhi. Ukidumu ndani ya matendo hayo yanaenda kuziba mapungufu ya faradhi. Twaswali, twafunga, twahiji na twafanya zile ibada nyingine za faradhi, lakini ibada zetu kiuhalisia nyingi zina mapungufu. Mtu kafunga ni muongo, kafunga asengenya, kafunga mara kafanya lile la ajabu ajabu. Mambo haya yanapunguza kiwango cha ile faradhi yako. Ibada zetu za faradhi zinakuwa na mapengo pengo, zina matundutundu kama chujio, ibada zetu za faradhi. Sasa wanazuoni wanasema haya matendo ya suna haya ukidumu nayo yanaenda kuziba yale mapungufu ya hizi ibada za faradhi, kwa mujibu wa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi salatuhu. Mtume anasema kitu cha mwanzo kabisa atakachohesabiwa nacho mja siku ya Kiyama katika matendo yake ni swala yake. Fa in saluhat, ikiwa itatengenea swala, aliswali mtu huyu kaitekeleza swala yake biarkaniha wa wajibatiha wa shurutiha, faqad aflaha wa anjah. Mtume anasema amefaulu mtu huyo na kuokoka. Wa in fasudat, na kama itaharibika hakuswali, faqad khaba wa khasira, basi mtu huyo amepata hasara. Akaendelea kusema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa in intaqasa min faridatihi, na kama itapungua katika faradhi zake, kafanya lakini kuna mapungufu. Yani mtu yuko katika kupimwa matendo yake, yuko mbele ya mahakama ya Allah tabaraka wa taala, yakapimwa matendo yake ya faradhi yakaonekana yana naqs, yana upungufu, hayakutimia, hayana ukamilifu, yamefanyika lakini chini ya kiwango. Mtume anasema wa in intaqasa min faridatihi, endapo yatapungua katika yale matendo yake ya faradhi, shay'un, kitapungua kitu chochote, qala rabb, basi atasema Allah tabaraka wa taala kuwaambia malaika, undhuru hal liabdi min tatawwu'i. Allah atawaambia malaika, tazameni, je, huyu mja wangu ana matendo ya sunna? Kipimo cha uadilifu kabisa. Yamepimwa matendo yako ya faradhi yakaonekana haya yana mapungufu pungufu. Ulifunga lakini funga zako zina matundutundu, hazijakamilika. Umehiji lakini hija yako ni mbovu mbovu, haikutimia. Na zama hizi tuna mtihani mkubwa sana katika ibada zetu. Wamkuta mtu kenda hija, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, Wakaannahu dhahaba lisiyaha, kama vile kaenda kwa ajili ya kutalii. Hayo magorofa ya Maka yote atapiga picha na atajipiga picha katika kila kipengele anachofanya. Kashika simu yake namna hii, nikiwa niko sehemu fulani hapo hapo, sijui nikiwa niko wapi. Akiswali pia kuna wengine aswali ana Allahu Akbar, aonekane aswali yuko kwenye haramu anaswali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Vitendo vya mfano kama hivi vinabatilisha matendo ya mtu, vinaharibu matendo ya mtu. Tuna mtihani katika kipindi hiki, tunatakiwa kujichunga sana, kujichunga sana na hivi vifaa tunavyovitumia. Sasa mtu ndiyo yuko kwenye mahakama hapo anahukumiwa, yaangaliwa matendo yake ya faradhi yana matobotobo. Qala Rabb, atasema Allah tabaraka wa taala kuwaambia malaika, undhuru hal li abdi min tatawwu'i, tazameni, je, huyu mja wangu ana matendo ya sunna? Yataangaliwa matendo yake ya sunna kweli, alhamdulillah, dawama alaiha, alidumu katika sunna. Mtume anasema fayukammala man taqasa min faridatihi, itakamilishwa kile kilichopungua katika matendo yake ya faradhi. Faida kubwa ndogo hiyo. Umeenda matendo yako ya faradhi yamepungua pungua, Allah azichukua suna zako anaziba pale, yanakunufaisha. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitamnufaisha mtu mali yake wala watoto. Allah atujalie katika watu wenye kudumu katika matendo. Allahumma ardi ani sahabati alkiram Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafartahu ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.